Sana TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zanguni watukufu ambao mnafuatilia vipindi hivi vya Jifunze Qur'ani kupitia channel yetu ya Sana TV. Alhamdulillah, katika mwendelezo wetu hivi sasa tumefikia katika hatua ya kuunganisha herufi. Na herufi kama tunavyoona namna gani zinaunganishwa, namna gani zinasomwa, namna gani herufi hii na hii ikikutana muda mwingine inaandikwa lakini haitamkwi. Na hivi ndio utaratibu wa Qur'an. Kwa hiyo hapo unapata vitu viwili ndugu yangu. Kitu cha kwanza unapata kujifunza kuisoma Qur'ani kwa matamshi yake yanavyotakiwa kutamkwa, lakini pia unapata kujua namna ya kuandika zile herufi namna gani zinaandikwa, pia unapata vitu viwili. Kwa hiyo utapojifunza hapa katika maandishi utapata kujifunza namna ya kuandika vile vile, lakini pia kuna namna ya kutamka. Kwa leo tunakwenda kumalizia muunganisho au namna ya kuunganisha Bismillahi Rahmani Rahim. Hii Bismillahi tulishaisoma katika kipindi kilichopita, na leo sasa darasa yetu tunakuja kuunganisha Arrahmani Arrahim. Sasa tuangalie hapa herufi zitakazotumika Arrahmani. Alif ndio iliyotangulia hapo, taitia fatha, lakini pia kuna lam inamuungana na ra, alafu kuna he iliungana na mimu, arrahmani. Hii ndio inatamkwa Arrahmani. Arrahmani. Hapa kuna alif, kuna lam na kuna rau na kuna ha ambayo tumeiona hapa ina sakna, lakini kuna mimu yenye mada ambayo ya fatha. Kwa hiyo arrahma hii tumesema unavuta, ni ile mada tuliyosoma kule nyuma katika vipindi vyetu, unatakiwa uvute haraka mbili. So arrahmani, arrahmani, arrahma, ma, ndio maana fatha yake imekuwa ya mada ya kusimama hiyo. Kwa hiyo arrahma, hii nuni ina kasra inakuwa ni arrahmani, arrahmani. Tumeisoma hii kwa sababu alif tulioiweka hapa tumeanza na neno arrahmani, lakini tukishaunga kule kutoka mwanzo bismillahi, hii alifu haisomwi tena na wala lamu inakuwa haitamkwi. Unakuja kutamka herufi ya tatu ambayo tuliyosoma. Ikiwa herufi ya tatu baada ya alifu na lamu ina shadda, basi bismillahi ra, bismillahi ra, na hii hau ina sakna, kwa bismillahi rah rah, na hii mimu ina mada fatha, lakini kwa bismillahi rahma, nuni ina kasra ni, kwa hiyo kwa bismillahi rahmani, bismillahi rahmani. Ukianza kulisoma neno hili kama hili lenyewe utatia arrahmani. Ukisema bismillahi arrahmani, arrahmani, kama utakuwa unaanza hapa hapa arrahmani arrahimi, lakini ukiunganisha kutoka mwanzo bismillahi rahmani, uweze kusema bismillahi arrahmani arrahim, hii inakuwa ni makosa. Kwa hiyo utasoma hapa ukiunganisha bismillahi rahmani arrahimi, inaanza pia na alif tena kama kawaida, lakini itaunganishwa na lamu na ra kama ilivyo hii arra, na shada hii. Na shada kazi yake kama tunavyokumbushana ni kuikaza herufi yake. Herufi ikiwa na shada natakiwa uikaze. Kwa hiyo arra, hii arrahmani, hii arra, arra, hapa tunapata arra. Hii lamu tuitamki, tunaitamka alifu kwa sababu tumeanza hapa hapa, na utakapoanza basi unaitamka alifu na Hii herufi inayofuata ya tatu, na hii lamu utaiacha. Lakini ikiwa utaunganisha kutoka kule mwanzo, hii alifu na hii lamu inaondoka yote, inakuwa inabaki katika maandishi, lakini inakuwa haitamkwi. Kwa hiyo tunaangalia Ar-Rahim, Ar-Rahim. Pia tunaangalia pale juu Ar-Rahim ndio hii hapa. Kwa hiyo he ina kasra, he ikiwa na kasra inakuwa hi, hi. Kwa hiyo inakuwa arra, arra, hi. Ye inakuwa na sakna inakuwa hi, hi. Kwa hiyo unapata Ar-Rahim, Ar-Rahim. Lakini mimu inakuwa na kasra inakuwa Ar-Rahimi, Ar-Rahimi. Hii namna ya utamkaji ukisoma kwa ahkami al-Qur'ani, herufi ya mwisho inakuwa unasimama kwa sakna, madda aridh lisukuni inakuwa Ar-Rahim, so Ar-Rahimi kama ilivyoandikwa, utasimama kwa sakna. Kwa hiyo hapa tunaona leo darasa yetu Ar-Rahmani, herufi zilizotumika hapa ni alif ambayo tutaandika chini hapa alif hii hapa, lam ni hii hapa, ra ni herufi tatu hizi hapa, arra, hii ra ina shada, kwa hiyo arra. Herufi iliyofuata ni ha ambayo ina sakne, arrah, arrah. Herufi iliyofuata ni mim, arrahma. Hii fatha, lakini mada ambayo navuta arrahma, arrahma, nuni na kasra, arrahmani, arrahmani. Hizi ndio herufi zilizounda neno hili hapa Arrahman. Ukichukua moja moja unapata alif, lam, ra, ha, mim, nun. Zile herufi zako hurufi hijaia zote ndio hizi hapa, hakuna kilichozidi. Hurufi 28 ndio zinatumika hapa. Kwa hiyo unachoangalia wewe ni ipi herufi gani na ipi ni herufi gani. Kwa hiyo hapa Arrahmani ndio herufi zake zilizounda hiyo. Lakini hapa mwisho Arrahimi pia naanza alif, nakuja lam, nakuja ra, nakuja ha, nakuja ya, mwisho kuna mim. Kwa hii herufi ya kati na shada, kwa hiyo arrahi, he na kasra, ye na sakna, mim na kasra. Kwa hiyo utajikuta hapo Arrahmani, Arrahim. Herufi zilizounda Arrahim ni hizo hapo. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unafuatilia vipindi hivi, hapa utakuta maneno haya tumewekea alama ya kwamba yana vituo vyake: bismi, neno lahi, neno rahmani, neno rahim, neno. Kwa hiyo asmau, hili ni jina la Mwenyezi Mungu kama tunavyoona. Ismu katika min asma'i lahi al-azam ni Allah. Hii ni katika majina makubwa ya Mwenyezi Mungu, hili ndio jina kubwa kabisa ambayo ni Allah. Lakini Ar-Rahmani ni katika jina ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumika nalo katika Ar-Rahmani, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Ar-Rahim maana yake hii ukiangalia pia ni jina la Mwenyezi Mungu, Ar-Rahmani, Ar-Rahim. Ar-Rahmani mwenye kuneemesha, mwenye kurehemu. Ar-Rahimi maana Ar-Rahmani mwingi wa rehema, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani. Mwenyezi Mungu anarehemu tu hapa watu wanafanya maasi na nini na nini, Allah anawarehemu. Lakini hii Ar-Rahimi ni mwenye kurehemu wema tu akhira. Hii itatumika mwenye kurehemu wema tu akhira. Kwa hiyo hayo ni majina ya Mwenyezi Mungu. Ar-Rahmani mwingi wa rehema, mwenye kurehemu wema na waovu duniani. Mungu anarehemu hapo wote. Watu wanaomwasi Mungu wote wanapata riziki zao na mambo yao yanakwenda vizuri. Lakini Ar-Rahim hii Allah Subhanahu wa Ta'ala atawarehemu wema tu akhira, si kwa upendeleo, isipokuwa alishawaipa maelekezo, lakini watu hawafuati. Moja katika maelekezo tunaambiwa tusome, lakini hatutaki kwa sababu ya dunia. Dunia yenyewe inakwisha na sisi tunakwisha, ndugu yangu. Kwa hiyo almuhimu tujitahidi kuyatafuta yale yasiyokwisha. Yasiyokwisha ni yapi? Ni yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo tutakwenda kukutana nayo, hatuna budi nayo. Kwa hiyo inshallah hapa kwa hayo machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.